Gani mtazamaji wa V.I.P Media, ni siku nyingine tena tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa maana tumeiona siku mpya. Tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha jamii yetu. Kama ilivyo ada, siko peke yangu, niko na mwenzangu,
Witness Mgaya ni afisa ustawi.
lakini mi bado sijajitambulisha. Mwenzangu Witi ameniwahi hapa. Mi ni Mwalimu Masingisa. Mada yetu ya leo, kabla ya mada yetu ya leo, kwanza ni shukuru kwa komenti mlizotoa kwenye mada yetu iliyopita ya unyanyasaji wa kijinsia. Nafikiri mtakuwa majibu yenu mmeyapata, kwa sababu wote waliotoa komenti, wengine wamejibiwa pale kwenye komenti, wengine waliotufuata DM pia tumewasiliana nao. Tunashukuru sana kwa mrejesho. Kipindi chetu cha leo tunazungumzia ongezeko la single mothers. Yaani kadri siku zinavyoenda single mother imeonekana kama fashion hivi, yani mtu kwa I'm single mother, I'm single mother imekuwa kama yani kama sifa hivi. Sasa sababu ni nini? Kwa nini ongezeko la single mother linaongezeka siku baada ya siku? Huko mtaani tumepita, tumepata comment mbalimbali, huyu kila mtu ameongelea upande wake anaona uko sahihi. Lakini leo kwa sababu mtaalamu wetu yupo, anaweza akatupitisha pia maana ya single mother ni nini, sababu ni nini, nini tufanye basi ili kupunguza hili tatizo. Mimi naliita kama tatizo. Witi, mambo vipi tena?
Poa za kwako.
Hebu tuanze kwanza. Mtu anaposema single mother au mtaani watu wanapoongelea single mother, single mother hasa ni nini?
Single mother ni mwanamke ambaye analea watoto wake bila msaada wa baba, yani anakuwa peke yake ndo ana provide kila kitu kwa ajili ya watoto wake.
Okay, huko mtaani tumepita, tumekutana na maoni mbalimbali. Wanawake wameshikilia kamba wote kwa pamoja wanaivutia kwao, wanaume wameshika mnyororo wanavutia kwao. Hakuna mtu ambaye amekubali kwamba single mother tatizo hasa linaanzia wapi. Hebu kitaalam sasa, kwa sababu wewe upo kwenye haya mambo na unakutana nayo kila siku unakutana nayo, sababu hasa zinazopelekea usingle mother ni nini?
Sababu zipo nyingi pia za watu kuwa single mother au wanawake kuwa single mothers. Kwanza kabisa inaonyesha kwamba watu wengi wanakuwa na hofu ya ndoa. Watu wengi wanakuwa na hofu ya kuingia kwenye ndoa. Hii inapelekea mtu kuamua tu kuzaa watoto wake aendelee kuwalea mwenyewe. Hiyo ni sababu mojawapo ya single mothers kuwa wengi. Sababu siku hizi wanawake wengi sana wanakuwa na hofu ya ndoa baada ya kusikia labda vitisho, watu walio kwenye ndoa wanatamani kutoka, sijui nini hiyo. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha single mothers labda ni mume kufa. Kwa mfano kama baba wale watoto amekufa, mwanamke anabaki kulea watoto mwenyewe. Hiyo ni sababu nyingine. Lakini pia kuna talaka. Kama tunavyojua siku hizi talaka zimekuwa ni nyingi sana kwenye jamii. Yaani watu wengi wanatalakiana. Mtu ameoana na mke wake, hawajamaliza miaka 2 wamepeana talaka. Ile pia inapelekea ongezeko kubwa sana la single mothers. Kwa sababu ukishapeana talaka pale mume akienda akioa mke mwingine huko anashangaa anasahau kabisa familia yake, mama anabaki analea watoto mwenyewe. Lakini pia kitu kingine ni hali ngumu ya maisha. Tunaposema hali ngumu ya maisha, kwa mfano kama labda kijana kazaa na binti, ameona kampa mimba yule binti, anakimbia kutokana na kwamba hana kipato cha kuweza kumlea yule mtoto. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingine pia ya kusababisha single mothers kuwa wengi. Hizo nadhani ni sababu ambazo zinapelekea ongezeko kubwa sana la single mothers siku hizi, wamekuwa wengi sana.
Hebu tubaki hapo sasa kwenye talaka. Wanawake wengi wamesema kwamba wanaume ndio wanaondoka. Unajua kuna ile talaka inafuata kisheria, watu wanaachana. Alafu kuna mtu hatoi talaka ila anaondoka moja kwa moja bila kuaga. Sababu hasa ni nini? Ndo huko tulikopita mtaani haya nimekutana nayo. Yaani mwanamke analalamika kwamba mimi nimeachiwa watoto watatu, nimeachiwa watoto wawili, nimezalishwa, mwenzangu ameondoka. Hii sababu ya mtu kukaa na mwenzie kumzalisha kuondoka. Hapa katikati kuna nini kinasababisha vitu kama hivi kutokea?
Kwanza kabisa hapo inawezekana pia ni ugumu wa maisha, mwanaume akaamua kukimbia na kumtelekeza mwenzake. Lakini pia mara nyingi huwa inakuwa ni kwamba labda yaani wanaume wengi huwa wanakimbia wake zao kutokana na ugumu wa maisha au tamaa. Kuna wanaume ambao tunajua wana tamaa. Yaani mwanaume kamzalisha mke wake labda watoto watatu. Baada ya hapo kaona binti mzuri kapita huko nje, sio kamtamani, anaondoka naye, anasahau kama alikuwa na familia.
Kwa hiyo ile pale ndio inasababisha yule mwanaume kumtelekeza mke wa watu na kumwacha na watoto hapo. Kwa hiyo yani, ila sababu kubwa sana tamaa au ugumu wa maisha, na hata kama ugumu wa maisha upo, mwanaume hatakiwi kumkimbia mke wake. Anatakiwa akae naye ili waweze kusaidiana kulea watoto, ila wanaume anakimbia.
Sasa ninachokigundua na wewe umeanza kule kule kwenye kuvuta kamba, kwa sababu hii tamaa unaiongelea upande wa mwanaume tu. Mwanaume kaona binti kamtamani, mwanaume hali ya maisha kakimbia familia. Nyie sasa mmejitoa sasa kwenye tamaa na kwenye ugumu wa maisha, nyie hampo sasa, si ndio hivyo?
Hapana, yani ni kwamba rate kubwa iko kwa single mothers kuliko single fathers. Ila tukisema kiujumla single parent, pia wanaume wapo wanaokimbia. Tunaona wanawake wanakimbia ndoa zao, wanaacha watoto, lakini ni ngumu sana kwa mwanamke kukimbia kuacha watoto wake. Ni ngumu sana.
Kuna mada tumekutana nayo kwamba wanawake wamezidi dharau. Yaani okay, kipato changu ni cha chini au sina pesa. Sasa zile dharau sasa zinampelekea mwanaume kuondoka. Nyie hizi dharau huwa zinasababishwa na nini?
Kuna wanawake pia wanadharau pale ambapo anamuona mume wake labda ana kipato kidogo au mume wake haprovide chochote, labda ana kazi, ameajiriwa, ana hela. Unaona, yaani kila siku anakuwa anamnyanyasa mume kwamba hutoi chochote, hufanyi chochote. Pia inaweza kuwa sababu ya mwanaume kukimbia, akuachie mwenyewe akwambie hayafanyi. Kwa hiyo dharau pia kwa wanawake sio nzuri, kwa sababu inaweza kusababisha ukabaki kuwa single mother, mume akakimbia kwenda kutafuta faraja sehemu nyingine.
Kwa hiyo mnatudharau, tukishaondoka wanaume wote mnajua nyewe mnavyotuita, mwanaume wote hivi, mwanaume wote hivi. Kumbe sababu kubwa ni nyie wenyewe. Sasa kama mtaalamu wa haya mambo, sababu tunaongelea sio kwa sababu ya kufurahishana, sio sababu ya kuwakejeli watu waliokuwa kwenye hizo hali. Tunataka kufahamu sasa jamii ifanye nini ili iepukane na hivi vitu. Kuna baadhi ya sababu umeziongelea ambazo hatuwezi kuziingilia kama vifo.
Umekufa.
Yes, kifo tunamwachia Mungu mwenyewe ndio mipango yake.
Yeah.
Hizi sababu nyingine sasa za taraka, dharau na nini, jamii ifanye nini ili kupunguza hili tatizo?
Mimi nadhani kitu cha kwanza kabisa ni mabinti wenyewe kujitambua. Binti akishajitambua itakuwa ni ngumu yeye kupelekea kufanya nini, kupata mimba zisizotarajiwa. Tunaambiwa kila siku, tunafundishwa kuhusu namna ya kuzuia mimba zisizotarajiwa. Lakini pia nadhani binti kabla ya kumwamini mwanaume sana inabidi umchunguze. So umeingia kwenye mahusiano leo na mwanaume leo leo umeenda umelala leo umebeba mimba yake, hapana. Kwa sababu yani inabidi umchunguze mtu, umjue vizuri na tusubiri tuingie kwenye ndoa. Kitu kingine kwenye ndoa sasa, kwa sababu kuna wengine tayari wapo kwenye ndoa lakini bado wanabaki kuwa single mothers. Mimi naona kitu kikubwa ukishaingia kwenye ndoa ni ile tu kuheshimiana bila kujali kwamba mume wako ana kipato kidogo, una kipato kikubwa. Hivyo heshima ikiwepo kwenye ndoa mnaweza mkaendelea vizuri na kulea watoto wenu vizuri. Lakini pale ambapo mwanamke anapokuwa na kiburi kwamba mimi nina kipato, mume wangu ana kipato na kumdharau, ndio inapelekea saa nyingine mwanaume kukimbia. Lakini pia mwanaume kuacha kuwa na tamaa. Unakuwa na tamaa, unatoka unaenda kutafuta wanawake wengine, unamsahau mke wako ambaye mlianza naye maisha.
Hilo ya sawa, nimelipokea. Maana sasa unavyoongea ni kama sasa ndo unanisema mimi. Jamani, nashukuru ndugu zangu, haya yanayotokea hapa nafikiri na nyinyi mnayaona.
Hapana. Hapana.
Yaani nafanya kuambiwa wanaume nyie mna tamaa. Nyie mna tamaa. Hivi mnaona sijui ninachofanyiwa hapa. Nashukuru, tutajirekebisha.
Hapana, sio kwamba mna tamaa.
Lakini kuna hatua hapo nimeiruka. I'm sorry. Nilitamani kujua kwanza changamoto. Single mother tumeangalia sababu, alafu nimetoka hatua moja ya pili nimeenda kwenye hatua ya tatu. Madhara sasa ya single mother. Turudi sasa nyuma tuangalie madhara ya single mother. Kunakuwa kuna changamoto gani, matatizo gani yanatokea hapa mzazi wa kike anavyolea watoto au mtoto wake yeye mwenyewe?
Yeah. Changamoto zipo, lakini awali ya yote tunatakiwa tujue kwamba usingle mother sio ulemavu. Au labda sio, yani sio ni tatizo, lakini sasa sio kwamba yani ukishakuwa single mother ndio basi tena, hapana. Tunaona kuna masingle mother wengi na wengine sisi ni watoto wa masingle mothers, labda wamewalea watoto wao wenyewe, wamepambana mpaka watoto wamekua na wamekuja kuwa wakubwa na wamekuwa na familia zao. Kwa hiyo usingle mother yani ni changamoto, lakini sasa yani ikishatokea sasa umeshakuwa single mother, ufanye nini? Kwa hiyo usingle mother, ukishaona umeshakuwa single mother inabidi ukabiliane na hali na uendelee na maisha mengine. Ila pia kuna changamoto nyingi.
Kama
Changamoto ni kama ugumu wa maisha.
Pale ambapo mume anavyokukimbia na ukabaki peke yako, kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vimepungua. Kwa mfano kama mume alikuwa ana provide, mume alikuwa anafanya kazi, ikafikia hatua mke akabaki peke yake, inakuwa ni ngumu. Mfano umeachiwa labda watoto watano, uwalee peke yako, inakuwa ni ngumu, na ukizingatia labda mke alikuwa na kibiashara kidogo, au hata biashara yenyewe alikuwa hana, ndio inapelekea mtu anapata matatizo hata ya kisaikolojia. Hilo ni tatizo jingine. Mtu anakuwa na matatizo ya kisaikolojia na pekee sometimes mtu anaweza hata kuwa kichaa au depression, yani mtu anakuwa na msongo wa mawazo uliopitiliza. Ya, kwa changamoto ni nyingi. Lakini pia inaweza kumsababisha mtoto kuwa na ukatili baadaye. Kwa sababu mtoto ameshaambiwa maneno mengi kuhusu baba yake. Labda baba alikuwa alimkimbia mama, mama akateseka sana kwenye kumlea. Yule mama anaweza akampandikiza mtoto maneno, akampandikiza mtoto chuki kwa babake. Kwa mtu akiwa mkubwa inaweza ikafikia hatua na yeye akaja kuwachukia wanaume na kuona kwamba wanaume wote ni sawa hivyo.
Aha, sasa nilichokuelewa kwamba mtoto ambaye analelewa upande mmoja, inafikia kipindi kama mwanamke anakuwa wanaume hawaelewi, anaona aidha mtu anataka kuingia naye kwenye mahusiano, anaona hawa si ndio walimtelekeza mama hawa, kwa hiyo wanaume wote ndo na kama mwanaume anakuwa sasa, sijui kwa mwanaume anakuwa na ukatili wa aina gani. Kwa mwanamke inaeleweka kwamba anakuwa anaona wanaume wote hawafai. Sasa mtoto ana jinsia ya kiume, si ndio? Anakuwa na ukatili wa aina gani?
Anaweza kuwa na ukatili pia, kwa sababu tunaona mtoto amelelewa na mama yake, amekuwa, ulimkimbia mama yake kwa ajili ya changamoto za kimaisha ukamtelekeza. Inafikia hatua sasa mtoto amekuwa amefanikiwa. Umeona mtoto kashafanikiwa, mwingine anamtafuta babake aje amlipizie kisasi. Mwingine anaweza hata akamuua, au mwingine baba akapata changamoto, anashindwa kwenda kumsaidia, hawezi kumsaidia babake, anaweza kumwacha babake akaumwa akafa hapo, anamuona asimsaidie kwa chochote, kutokana na kwamba nini, ile chuki tayari ambayo ameshajengewa ndani na mama yake.
Lakini hajui sababu iliyofanya mimi nikamkimbia mama yake. Kwa hiyo kwa nini asinisaidie mimi baba yake? Sawa nimezeeka, lakini mimi ndo baba yako. Wewe unajua mimi mama yako nilimwacha kwa sababu gani? Nipe hela.
Hapana, yani hamjui tu jinsi ambavyo sisi tu, yani pale ambapo mwanamke yoyote umemwacha, anakaa chini anapandikiza chuki kwa mtoto, lazima atamwambia babako ni mtu mbaya, kwa sababu anajua kama akimwambia ni mtu mzuri utakuja kumsaidia baadaye. Kwa hiyo yule mwanamke bado ana kinyongo, ana hasira. Kwa hiyo nini, anakuwa anampandikiza mtoto chuki. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anakuwa na ile chuki, anakuwa na chuki, anakuwa na chuki, anaweza akamtafuta babake, lengo tu amuumize, yani basi tu.
Lakini okay. Lakini sasa unaona hii ni sahihi kwamba matatizo ni ya kwetu mimi na wewe. Kwa nini sasa tunamhusisha na mtoto moja kwa moja kwamba babako alifanya moja mbili tatu, babako hafai? Hichi kitu tunakichukuliaje? Kiko sawa au hakiko sawa?
Kwa upande wangu naona hakipo sawa, kwa sababu matatizo ya wazazi watoto hawaruhusiwi kushirikishwa. Ni vile tu kwamba hisia zinakuwa zimezidi, labda kwa mwanamke maumivu yamekuwa makali hivyo, lakini chuki hazitakiwi kupandikizwa kwa watoto. Hata kama imetokea labda baba amekimbia, lakini hutakiwi kupandikiza chuki kwa watoto, kwa sababu mtoto utamtengenezea ile roho ya kuwa na chuki na visasi pia.
Binafsi yangu mimi nimekuelewa sana. Nafikiri hata mtazamaji wetu atakuwa amekuelewa. Jamani, hivi vitu tunavyoongea kwa sababu vinatokea kwenye jamii tunazoishi za kila siku. Matatizo kwenye familia zetu, matatizo kwenye jamii yetu yanatokea. Leo unaweza ukaona mtu yuko na mume wake na mtoto wake, kesho ukamwona mwanamke yuko peke yake. Kama alivyosema mtaalamu wetu hapa kwenye masuala ya kijamii kwamba muda mwingine ni mipango ya Mungu, lakini vitu vingine vingi ni matatizo yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tujitahidi basi, inapotokea tatizo mnakaa chini mna solve, lakini ikishindikana sasa, hebu tusitengeneze chuki kwa watoto. Hii ni mbaya sana. Kama alivyosema mtaalamu wetu hapa Witness kwamba inakuwa unamtengenezea mtoto kitu kibaya sana. Kuna sumu unampandikiza mtoto ambayo wewe leo unaweza ukaiona iko sawa, lakini ikaja kuwa na madhara kwenye jamii yake. Asante sana wewe uliofuatilia kipindi chetu cha jamii yetu. Sisi kama unavyotuona hapa, mimi ni Mwalimu Masingisa, mwenzangu ni
Witness Mgaya.
Witness. Naamini followers sasa hivi watakuwa wameweza kuongezeka. Wakumbushe tena kwenye Instagram.
Witness Elias kwenye mitandao yote ya kijamii ya
Mitandao yote inapatikana Witness Elias.
Witness Elias.
Mi kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Mwalimu Masingisa. Hapo nazungumzia mitandao yote ya kijamii unayojua wewe. Facebook, Instagram, Twitter bado. Twitter nisidanganye, Twitter bado na mtandao mpya uliokuja bado sijaingia, lakini Facebook na Instagram napatikana kama Mwalimu Masingisa. Akaunti yetu mama ni VIP Media. Unaweza kutucheki hapo ukatuachia komenti yako, tuongeze nini, tupunguze nini kwenye kipindi chetu. Wewe ndo mlaji wetu, wewe ndo tunakusikiliza. Usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante.